Siku moja tunazungumza naye, ikapigwa simu ya mtoto wake tukiwa wawili ofisini kwangu. Mtoto anamwambia baba, natamani niwe na wewe pamoja kwenye sikukuu. Baba kutokana na tatizo lililokuwa nalo kwa sheria ya nchi ambayo mtoto anaishi, si ningetaja nchi hiyo, haruhusiwi kwa sababu yeye ni positive. Mimi ile iliniuma ndani ya nafsi yangu. Lakini la pili kilichoniuma ndani ya nafsi yangu kuona mimi na yeye tuko karibu na hunitumikia. Maskini ni mtu mzima, anaweza akanizaa, lakini kila ninachomwagiza huwa mkarimu na hunyenyekea kunitimizia kile ninachokitaka. Ni mtu anapenda sana utumwa, yaani ukimtuma kitu anashughulika kama chake, na bila kuonesha unyonge, bila kuonesha hasira, yani anafurahi ukimwambia kitu. Moyoni mwangu kulikuwa kuna maumivu, kwa nini hapati negative na wengine wote wanapata negative isipokuwa yeye. Nilivyofanya safari ya kwenda mkoani Kigoma, nilipata fursa ya kutembelea porini, sehemu ambazo nafanyia research zangu baadhi ya muda. Inanigharimu sana kwenda tu, ni zaidi ya wilaya 1.5. Kwenda na kurudi huwa natumia takriban 150,000 mpaka 140,000. Na ikiwa nikitembea spidi ndogo ni 120, 100. Nikifika hapo nachukua boda takriban shilingi 20,000. Nikifika hapo tunatembea kwa mguu takriban masaa 3 au 4 kwenda na kurudi. Tunasoma tabia za mti, kwa sababu mwanadamu, kama utasoma historia ya binadamu, mwanadamu ni mmea. Kwa hiyo tunasoma au nasoma ni namna gani, kwa ufahamu wangu na wazee walionisomesha, tunda pekee lenye vitamini C ya kutosha. Na hapa niweke wazi, hii ni taaluma ya kwetu ambayo umenisomesha wazee wangu, sio ya mwanasayansi. Na kuna wasomi wengine wanakuambia hii kwenye sayansi haipo, kalia hivyo hivyo, na kuna sayansi haipo, utakufa ujui. Dunia inakwenda kasi sana. Kwenye sayansi ambayo wanasayansi ambao ni walimu zangu walionisomesha ambao ni wazee wangu waliniambia limao, na mimi nilifanikiwa hapa Dar es Salaam. Nilipopewa mtihani wa kuondoa viral load, nilitumia limao ambao nilifundishwa na Hamadi Kikanya, Mungu amweke mahala pema. Niliondoa virus 800,000 kwa muda wa wiki kwenye mashine ya viral load ya hospitali kubwa Tanzania. Watu wote wakakaa kinywa wazi. Nilichokuwa natafuta, kwa nini huyu mtu hali ARV sasa takriban mwaka na mwezi, mstari wake haupandi, uko wiki, na afya yake nzuri, anafunga, anafanya shughuli zote vizuri, manake kwa nini ule uzi mwembamba hautoki? Sasa wakati najifunza kitu gani kina C, kina vitamini C, nikagundua aina moja katika mahesabu yangu. Maana mahesabu ina vitu viwili, mahesabu ina siri, mahesabu yana idadi, na huwezi kuvumbua chochote kama hujui siri ya mahesabu. Kwa nikagundua kuwa inachoweza kuongeza kwa booster, kwa nguvu, ni aina fulani ambayo inaleta vitamini C kwa kasi sana. Nilivyopata kwa gharama zangu bila kushawishiwa wala kuhamaki, manake nikamtumia mtu mkoa ni baridi, sitaki kutaja ni mkoa gani,